Exclusive za PMTV, mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Petro Mzigo. Tuko hapo kwa ajili ya kuendeleza kutafuta stori za kimichezo. Leo bana tumefunga safari kutokea makao makuu ya PMTV pale Makumbusho mpaka kufika huku bana. Safari imekuwa ndefu kweli kweli, ili mradi tu watazamaji wa PMTV mpate kupata habari nzuri. Sasa kabla sijakwenda kuzungumza na huyu ambaye nimemfuata huku, nikupe habari njema za PMBet. Tembelea hivi sasa tovuti ya PMBet www.pmbet.co.tz ili kuweka mkeka wako na kuwa wa kwanza kuondoka na pesa ambazo utajishindia kwenye mikeka ambayo utaiweka. Niliyemfuata huku safari zaidi ya kama masaa 2 hivi bana, sifika nikiuliza naambia sogea mbele mbele hapo mbele tena mpaka nimefika bana, au nakaa mbali?
Ndo maisha haya. Alikuwa ukae kidogo nje ya mji. So unajua mjini watoto wanafiki, mnavuka kaa karibu karibu hivi. Kwa hiyo unatakiwa ujitenge kidogo, ujiengue.
Kama mjini wanafiki wengi?
Unafiki, chuki. Yaani unafiki, chuki.
Sio wote bana, kuna sisi tumenyooka.
Wapo sana walionyooka, lakini sisi wenyewe tunaepukaga hayo mambo. Tunajificha huku ili kuepukana na hayo mambo ya unafiki na machuki machuki ajabu ajabu. Ndio maana tunakuja kukaa zetu huku Kimara baa mpya ndani ndani huku. Yaani bonyo kwa hii sisi hapa.
Sawa, na nikiangalia kalenda yangu hapa inaniambia leo ni Jumatatu. Sasa hivi ni muda wa kazi uko nyumbani. Ndio nakimbia hizo zahama ama nini?
Naumwa, Tifa, najisikia vibaya na malaria. Malaria mazito yamenishika. Kwa hiyo ndio hivyo kama wanavyoona toka tutoke safari zetu huko za Mbinga kurudi hapa kidogo machafuko ya afya ya malaria yamenishika.
Pole.
Ya, kwa kuwa umeniambia Tifa, Mandala tunakufuata huko kwa heshima yako. Hata kama unakaa umbali wa kilomita 170 tunakuja na PM kukufuata.
Na nimefika.
Akasema no problem, welcome home. Yeah.
Umechafua hali ya hewa ndugu yangu. Mitandaoni ni Mandala, Mandala na Salamanda, Mandala na GSM, Mandala na mambo kama hayo. Hebu nipe huu mkasa, imekuwaje kuwaje mpaka na hizi picha tunazoendelea kuziona kwenye mitandao ya kijamii, japo wengine kila mtu ana tafsiri yake. Tuhadithie tu namna ambavyo mambo yalikuwa.
Kwanza wanasimba wenzangu wasinichukulie vibaya, kwa sababu naona hata kwenye magrupu, ma comment, watu wenye wanasimba wengi Mandala tumekushusha. Kuomba msamaha sio kwamba ni kufanya kitendo, ila kuwatoa hasira wanasimba ambao wanafikiria hiki kitu. Na ndio maana hata leo asubuhi niliamka na kusema wanasimba ambao mnaonifikiria vibaya, mnisamehe kama kuna sehemu nimewakwaza. Lakini siwezi kusema mnisamehe bila kujua sababu, na napoeleza hizi sababu wao ndio watakuja kujua ni makosa au business. Unajua mimi Latifa naaminigi vitu vitatu kwenye mpira. Naaminigi kuna mpira, kuna maisha, kuna business, biashara, vitu vitatu. Na pia mimi imani yangu inanipaga ya mpira sio adui. Alafu pia tena mimi imani inanipa kuwa au kufanya biashara na watu wa Yanga au kufanya business na watu wa karibu na Yanga sio makosa kwa upande wangu mimi. Ujue kitu kilichoniuma mimi kuona wana Simba wenzangu kunitoa ule thamani kwamba wewe sio Simba, wewe chawa, sijui unatumika. Alafu mimi jinsi ninavyoipenda Simba na jinsi ninavyoipambania, sitaki kujieleza sana, watu wengi wanaona jinsi ninavyoipambania mimi Simba na kujitoa sadaka kwa Simba. Najisikia vibaya. Na hii option, hizi process ni kitu kimetengenezwa. Yaani naona kabisa ni kitu kimetengenezwa. Kuna baadhi ya matukio na picha kuziona nikizilinganisha kuzipea. Kuna vitu naviona kabisa kwamba hii ni picha imetengenezwa. Kwa sababu ukiangalia mfano ukiangalia mara ya kwanza mimi hapa mechi ya Simba na Yanga inafanywa, mechi ya Simba na Yanga inachezwa pale JKT. Kuna tukio mimi nimelichukua video Latifa, kama mnaona kuna clip ya mzee anamwaga maji uwanjani. Ile video mimi ndo nimeishoot na nikaiposti kwenye page yangu mimi hapa binafsi. Nimeiposti ile video, imetembea sana mitandaoni, yani imetembea sana mitandaoni ile video. Nimepigiwa simu mimi na mtu wa Simba. Nimepigiwa simu na mtu siku hiyo niko zangu ofisini, nimepigiwa simu. We Mandala, tulikwambia wazee wa Yanga sio wazee wa kuwachezea. Mzee tuko naye hapa, huyu hapa ongea naye, akapokea yule mzee nikaanza kuongea naye. Mandala ishushe hiyo video, ishushe, si utakuja kutujua? Nikasema mimi siwezi kuishusha. Utakuja kutujua sisi nani? Nikasema da, kweli hizi kompyuta zinaendelea. Siku mbili mbele nakuja kupigia simu, Mandala uko wapi? Niko nyumbani.
Kuna tenda hapa tunatakiwa tukaitangaze. Tenda gani? Hii tenda kuna kiongozi wa Yanga mkubwa, siwezi kumtaja jina. Anatakiwa tumfanyie promotion bidhaa yake. Ina bidhaa ambayo inafanisha na mambo ya usafirishaji. Siwezi kutaja jina la kampuni. Usafirishaji. Anaitoa Zanzibar analeta Tanzania bara. Tutakuwa tukifanya promo, lakini alichofikiria hawezi kutumia watu wa Yanga peke yake. Kwa upande wa biashara itabezi upande mmoja. Kwa kuwa hii ni promotion ya biashara, inahitajika mtumike watu wa Simba na Yanga kuipromote hii biashara. Na pia hii biashara tunapoenda kuipromotion, mtu wa Simba umechaguliwa wewe, watakuwepo na watu wa Yanga, pia atakuwepo Mchome. Nikasema Mchome huyu yupo against na Simba, akasema yeye atachukuliwa kwa sababu ana nguvu mitandaoni. Pia ni masuala ya watu wa michezo. Ila option nyingine itakuja, atachukua watu wengine wa Yanga na wa Simba wengine. Kwa hiyo twende. Ila ofisi za hii kampuni ipo Salamanda. Nisikize Latifa. Mimi nikakataa. Nikasema Salamanda ni ofisi ya kiongozi wa Yanga au bosi wa Yanga yuko pale. Ninapoonekana pale, tunafanyaje tangazo pale? Wakaniambia pale tuende kufanya tangazo kwa sababu ofisi iko pale, pale tunaenda kukubaliana na kuingia mikataba, ila tangazo haliwezi kufanyika pale. Nikasema okay, kama hivyo hamna shida. Nikaenda mimi pale. Nilikuwa mimi, Fomao, Godi Yanga, Mchome, umeelewa vizuri, na Kevo. Tulivyofika pale, sasa hapo mimi picha ndio naitengeneza hapo kwamba hii inawezekana kama tukio limetengenezwa. Yaani hapo jinsi ninavyozungumza utaelewa kwamba hili tukio limetengenezwa. Kuna simu nimepigiwa nishushe video. Kumbuka hiyo neno. Na nikaambiwa utakuja kupata matatizo kama ukikataa kushusha video. Nikapigiwa simu kwamba tukatengeneze tangazo Salamanda. Na sehemu ofisi ziko Salamanda. Na kweli kufika pale Salamanda kweli yule mkuu alikuja. Tukakaa mezani tukazungumza, mkandarasi, mkataba huo itakuwa hivi, promotion yetu ipo hivi, biashara. Akaja afisa yake masoko akatuelezea 1 2 3 kiasi fulani, ila tangazo lilikuwa lianze siku fulani, au sio? Sawa sawa, zikaja bahasha. Mbona zile bahasha ambazo zinazo trend zile nauli katugea yeye tajiri ndo katugea yule bosi 50,000 50,000, sio hela nyingi, 50,000 50,000 kila mtu, Godi Yanga kila mtu ya kwake. Lakini kipindi tunaondoka, Fomao na yeye kampuni yake ya simu ambayo anabrandi mara nyingi, sijui goli la Yanga sijui unakumbuka, akatuomba Fomao, bwana tutengeneze challenge, kama mimi nawapa hizi bahasha mimi nigeeni, mimi nikachukua bahasha yangu nikampa, kila mtu kampa. Tukaeni chini, ila tulipofika pale ile eneo pale kuna vinywaji ambavyo vinavyotumika pale, ni kampuni ya hiyo Yanga ambayo wanadhaminiwa, ndio vinywaji vyao wanatumia. Kweli nilipewa kinywaji na nilikunywa. Kwa nini? Kwa sababu najua hakuna kamera, hakuna chochote. Na hivi vinywaji huku mitaani, shabiki wa Yanga anakunywa kinywaji cha Mo, shabiki wa Simba anakunywa vinywaji vile, si ndio? Kwa hiyo najua ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mimi nilikunywa tu kawaida, nikachukua kunywa kawaida. Fomao alivyoomba tutengeneze challenge ya ile tukio lake, yeye akachukua zile bahasha, ndio maana ukiangalia vizuri kama Fomao anatumia zile nini?
Basi.
Bahasha kutengeneza challenge. Na hiyo video ina sauti inaongelea simu. Lakini kipindi Kevo anakuja kuipigisha shoti, sijui ndio wametengeneza mashoti yao. Video kamute sauti. Umeelewa vizuri eh? Hii nitengeneza nini mimi? Shoti. Kwamba huyu kaja huku hivi na hivi shoti. Umeelewa vizuri? Ndio maana nasema hizi chuki zimefanya nini? Zimetengenezwa. Baada kutoka pale fresh, maisha kaendelea. Siku ile ile natoka nje pale Salamanda kuna ile ngazi za kupanda zile. Yule Kevo akanisukuma kwenye zile ngazi. Godanga akanishika mkono tunapandisha, Kevo anachukua video. Na ukiangalia video mimi naongea ubaya au uzuri, kipindi anapost ile video sauti kaiacha ile ya kupanda ile. Mimi naongea, wala nichukuaje video mimi napanda ile ghorofa. Hiyo video sio kaipost italeta matatizo. Umeelewa vizuri? Akaja akaposti siku ile ile kwenye magrupu ya Simba ikatembea. Ile sio ilikuwa kubwa sana ikaisha. Sasa tunakuja upande wa pili, upande wa kusema Mandala kamcheka Chama, kaungana na Mchome anamcheka Chama. Yeye anashangilia Chama.
Shangilia Chama kaumia.
Na baadhi ya watu nawaona, oh sijui Mandala yeye kajipendekeza sijui nini. Wapi? Mimi katika kampuni ya YS mimi ndio member, yani influencer member ndio mimi. Yaani mimi ndio influencer member. Tumepigiwa simu tukatangaza, tukabrandi tamasha la michezo. Mimi nimeingiziwa hela yangu, wakaalikwa kina Mchome kina Godi Yanga. Mimi sio tajiri, siwezi kumwambia boss eti mzuie huyu asije. Na wala siwezi kusema ati narudisha hela kwa sababu Mchome kafanya nini? Kaitwa. Ndio maana nikasema kuna business, kuna mpira, kuna biashara. Umeelewa vizuri? Tumeenda baada kutoka kule kwenye lile tukio la fainali, tajiri ana mtindo wa kutupeleka sehemu kuenjoy. Tumeenda kuenjoy, kucheka, kufurahi. Sisi tunajulikana. Yule MC wa ile bar aliniita kwanza, ni Mandala, shika mic, ongea. Nikaanza kuisifia Simba sana nini. Cha ajabu kipindi naisifia Simba sikuona mtu yote achukue kamera.
Mchome alivyopewa maiki anaanza kuimba ujinga wake, si Chama kaumia sini na nini, mtu anashuti. Umeelewa vizuri? Mtu anafanya nini? Anashuti, na anashuti ni Kevo, anashuti. Ona sasa scenario inayotengeneza kunitengenezea mimi zengo, yani kunichafua. Anashuti. Kumaliza mimi nikamfuata Mchome. Mchome video si posti kwa sababu umeongea ujinga wa kumsema Chama kaumia.
Ulimwambia?
Nilimwambia before kuposti. Na mimi nimeonekana nikipita nyuma yako. Ukiposti itatengenezea picha mbaya kwa mashabiki wa Simba. Oh, wewe usinipangie cha kuposti. Umeelewa vizuri? Yakaisha, tukaendelea na kucheza. Sasa mimi kipindi tunacheza kawaida tu muziki tunacheza leo, hakuna Mungu kama wewe. Mtu anashoot video. Kipindi anaposti Mchome kaunganisha video mbili zote kaziunganisha na mimi nikiwepo. Imani inaonekana Mandala akashangilia naye Chama kifanya nini? Kaumia. Mimi sijui, ni shauri zangu hotelini nimelala. Asubuhi Mchome ananigongea. Mandala, nimeposti video bahati mbaya na imetembea sana. Video gani mimi sijui. Kuangalia ndio naiona ile tukio. Mchome umeposti ndio jinsi ilivyokuwa tukio zima. Umeelewa vizuri Latifa hapo? Kwa hiyo wana Simba wana haki kwa jinsi ulivyo situation hii, wana haki kukulaumu, wana haki kukukataa.
Hatua gani sasa ambao unaichukua kwa haya yote ambayo yametokea?
Mimi hatua anayochukua, yani hatua mimi binafsi naambia hatua gani naichukua. Kwanza nilipatwa na jaziba. Kama unaona kwa najibishana naye mitandaoni. Nimejibishana, tumeongea, lakini zile ni jaziba. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nimeona tukio limetengenezwa. Na nilichokiona mimi kwamba hizi ni chuki. Chuki kwa nini?
Kwamba mashabiki wa Yanga wanakuchukia.
Sio ya Yanga tu. Latifa nisikilize, sio ya Yanga tu. Hizi ni chuki zimetengenezwa. Na nisikilize mimi, sio mashabiki wa Simba.
Yaani hata mashabiki wa Simba pia.
My influencer naongelea mimi, hizi ni chuki. Kuna baadhi ya influencer wa Simba na wa Yanga wana chuki. Hizi ni chuki. Kwa nini nakwambia chuki? Angalia jinsi nilivyoelezea huo mlolongo mzima ulivyokuwa. Unaona kabisa kuna kitu kinatengenezwa, anatafutwa mtu kaingia kwenye mfumo. Baada ya kunipigisha shoti, ndugu zao sasa ambao wapo pamoja kunitengeneza hizi chuki, wa Simba ndio wamekuja kutindisha hayo mambo. Hivi nikuulize swali rahisi. Wewe ulimuona Kisugu akizungumza hiki kitu? Ulimuona Pasimilioni akizungumza hiki kitu? Dr. Mo ulimuona akizungumza hiki kitu? Kwa nini walishindwa kuzungumza? Waliona wakizidi kukizungumza hiki kitu ndio watazidi kukipa nini? Nguvu. Umeelewa vizuri? Mimi Pasimilioni kanipigia simu, Mandala, usije ukaongea chochote, kausha, kwa sababu watu wanakutengenezea matukio. Mtu anahitaji kujua kwangu mimi, hawa watu waliozungumza ya mambo na kuongea vibaya kwenye mitandao kuniongelea hili swala, namba zangu za simu wanazo, walishindwa kunipigia, mdogo wetu Mandala, mbona tumeona 1 2 3, nini kinaendelea, kabla kutengeneza content. Lakini mtu anakaa anachukua simu anajitengenezea video, anaiposti iende. Umeelewa vizuri? Mimi Mungu hajakunionyesha kwamba kuna watu wanakuchukia, kuna watu wanakupenda. Hakuna mimi mtu ambaye nampingaga mara nyingi kama Dr. Mo, lakini hili swala akashindwa kuliongea. Kwa nini? Kwani aweze kukaa chini na kuzungumza? Angezungumza, lakini kama anavyozidi kuzungumza na azidi kuwatia hasira wana Simba.
Sawa, pole sana Mandala kwa upande huo, lakini mambo ya ligi pia ni muhimu tukayagusia angalau kwa uchache. Mpaka hivi sasa mkiwa nyuma ya pointi 2 na wapinzani wenu klabu ya Yanga, tukiwa tunakwenda kumaliza maliza ligi ikiwa imesimama hapa. Unaiona nafasi yenu ya kuchukua ubingwa kwa msimu huu kama ambavyo mashabiki wengine wana imani hiyo?
Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania. Latifa, mimi nakwambia.
Msimu huu.
Na ukitaka kuamini Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania, tushaanza kuona viashiria kumzofisha Simba. Leo nimeona taarifa bodi ya ligi Simba kwenda kucheza saa 8 mchana, ambayo kitu hakiwezekani.
Mbona timu nyingine zinaweza?
Sasa hapa tunaenda kwenye madaraja. Latifa, hapa tunaenda kwenye madaraja. Tunapoizungumza Simba, tunapoizungumza Yanga, wana daraja lao la ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Tunapozungumza hizi timu nyingine wana daraja lao. Leo hii Simba ukienda kuichezesha saa 8 mchana, unaitengenezea mazingira gani? Mbeya kwenye vumbi kule saa 8 mchana Simba ikacheze. Mimi binafsi kitendo sijafurahi, sijapendezwa nacho. Toka nianze kushabikia mpira Tanzania, toka nianze kuziona hizi Simba na Yanga, sijawahi kuiona Simba wala Yanga kucheza saa 8 mchana. Mara ya kwanza tunaenda kucheza saa 8 mchana. Kwa nini? Tunaendaje kucheza saa 8 mchana? Simba Sports Club tukacheza saa 8 mchana. Tunapoenda kucheza saa 8 mchana, Libasse anapigaje chenga? Ahoua anapigaje chenga saa 8 mchana? Chama anapigaje chenga saa 8 mchana? Lengo ni nini? Tukose alama 3. Lengo tukasare na Mbeya City. Mimi hiki kitendo sijakipenda. Tungetafuta hata ratiba, hata siku zingepelekwa mbele. Kama kuna ratiba labda imebanwa, sawa, kama muda utoshi, Tungepeleka hata mbele siku.
Muda utoshi.
Hata tungesubiri hata kombe la dunia liishe. Sio Simba kwenda kucheza saa 8 mchana. Kama kwa kombe la dunia si ratiba ya FIFA, si ya FIFA imebana, si kombe la dunia itachezwa mchana, mara mia ligi ingepelekwa mbele, sio Simba kwenda kucheza saa 8 mchana. Je, imetokea tukacheza saa 8 mchana, tumeenda kusare hiyo mechi. Bodi ya ligi watatuweka wapi sisi? Watatubeba na mbeleko gani sisi? Tumeenda saa 8 tumesare kule. Bodi ya ligi watatubeba sisi na mbeleko gani? Inawezekana kweli ndio ilikuwa bahati yetu kutoa sare, inawezekana kweli hiyo mechi ilikuwa kutoa sare. Hivi hawaoni kama tukitoa sare hii mechi, bahati mbaya tumetoa sare hii mechi, hivi hawaoni kama laana kubwa ataipata bodi ya ligi? Kwa nini mtuchezeshe sisi saa 8? Simba, yani Simba unayojua mimi, ya Lebase, ya AHOUA, Ruemba, Chama, saa 8:30 mchana ikachezwe Mbeya, uwanja vumbi kule, kumetimka vumbi Mbeya nzima, Mbeya mjini, tukacheze saa 8. Mimi sikuunga mkono. Kama inawezekana bodi ya ligi wabadilishe ratiba, kama inawezekana bodi ya ligi waangalie cha kufanya, tubadilishie muda. Tucheze hata saa 7 usiku. Mbeya sikuna taa. Hata saa 7 usiku tucheze kama ratiba kweli imebana. Ila swala kucheza saa 8 sisi hatu.
Mbeya hamna taa Mandala.
Uwanja huu ambao una taa ule.
Hauna taa.
Basi ratiba ibadilishwe. Ibadilishwe hata ligi mabingwa si Ulaya huko, si mambo ya kombe la dunia likiisha tutacheza si mechi yetu mbele. Sio kucheza saa 8 mchana.
Sawa, kuna Chama, kuna Okello. Kura yako inakwenda kwa nani mchezaji bora wa msimu?
Kwa sababu ulivyouliza Chama na Okello hapo nahitaji kidogo nikufafanulie kidogo. Kwa sababu naweza akakwambia Chama usielewe. Mimi huwezi kuniambia eti Chama nimuongelee kwa kifupi. Yaani Latifa kosa ambalo walifanya eti uniambie mimi nimuongelee Chama kwa kifupi.
Sawa.
Yaani Chama unapoleta habari ya Chama itabidi utenge muda wako hata dakika moja usikilize.
Sawa, twende kazi.
Siwezi kumweka chungu kimoja Okello na Chama kwa sababu Okello ni mchezaji wa mechi chache. Chama ni mchezaji wa maamuzi makubwa. Lazima kwa kitu kielewe. Mimi Chama kashanipa kila kitu, Chama kashanionyesha kila kitu, Chama kashamaliza kila kitu kwenye ligi yetu. Okello bado. Kwa hiyo Okello hata asilimia kutuonyesha ubora tumuone kwamba kwa tumwamini Okello tumpe urejendari yani wa ligi au yeye mchezaji bora, bado hajafikia hata theluthi. Okello hapo wachezaji wakafananisha naye pale Simba, sio Chama. Okello unaweza kufananisha na Morris Bram pale Simba, sio Chama Mwamba Lusaka. Ni kosa. Narudia kila siku kauli nakwambia. Ni kosa la jinai kumfananisha Chama na Okello. Chama kashatuonyesha kila kitu kwenye ligi yetu ya Tanzania. Chama kashafanya kila jambo katika ligi yetu ya Tanzania. Chama katuaminisha, wewe mwenyewe Latifa hapo. Chama kashakuaminisha kwa maana uwezo wa kwenda kucheza PSG. Wewe Latifa, Chama kashakwambia. Hata kama utakataa, Chama kashamwambia Ally Kamwe, mna uwezo wa kucheza PSG. Chama kamwambia, kila mtu wa Yanga kashamwambia anacheza PSG. Okello bado hajatuambia sisi, hatuambii kitu. Hayo magoli anayofunga hayo.
Mawili mawili.
Hizo assist hizo anazozifanya ndio sisi tuamini yeye anaenda kucheza PSG. Big match wewe Okello tumekuona wapi kwenye big match? Okello bado hajacheza Yanga ikicheza na big match. Yanga klabu bingwa. Okello sikacheza. Uliona alifanya nini? Aliyokomboa Yanga kwenye kigezo gani? Ili tukuweke Okello na Chama, ulicheza Yanga klabu bingwa Mapinduzi uwanja wa Zanzibar kule. Tumekuona Okello. Ulibeba Yanga wewe kwenda kwa hatua another stage. Ulibeba. Ulifanya kwa kitu au umefunga Dodoma Jiji ndio Okello? Umefunga Mbeya City Okello. Tunapokuambia ni mchezaji wa mechi ndogo, tunakuja na fakti za msingi. Okello tumemuona kipindi anacheza Yanga, mechi ya klabu bingwa anacheza, Okello tunamuona. Yanga ikiwa inafeli, Okello ipo ndani. Hii tukuite Okello kweli ni high quality. Ibebe Yanga kutoka from another stage to another stage. Chama sisi tumemuona kwa macho yetu. Ndio maana nimekwambia tunapokuja kumuelezea Chama, tunatakiwa tukae pembeni, tukae muda kumuelezea Chama.
Muda. Lakini hata hapo pia tumekuelewa.
Bado mechi na Nkana na Simba, wewe Chama ulimuona. Mechi ya Vita na Simba, Chama ulimuona. National, Chama ulimuona. Tumemuona mamechi makubwa, Holland si wapi, anabeba Simba Sports Club. Siwezi kumweka chungu kimoja Chama na Okello. Aziz Ki mwenyewe hajafika hata 5% ya Chama. Pacome hata 7% ya Chama hajafikia. Uje umweke Okello. Msirudie hayo maswali kutuuliza sisi mashabiki wa Simba, mnatukera.
Asante mama.